Tuelekee katika kaunti ya Turkana ambapo baada ya shirika la takwimu nchini KNBS kutoa ripoti yake iliyobaini kuwa idadi kubwa ya watu wazima katika kaunti ya Turkana hawajui kusoma wala kuandika, mashirika mbalimbali pamoja na makanisa yamejitolea kuanzisha elimu ya ngumbaru wakilenga kufunza waumini wao. Katika eneo la Naotin, Turkana ya Kati, jumla ya watu wazima 70 wamejitokeza na kujiunga na ngumbaru. Wengi waliojitokeza walifanya hivyo wakiwa na familia zao na wanataka angalau wafanye mtihani wa kitaifa ili wapate cheti kitakachowawezesha kujiunga na taasisi za kiufundi.
Hao watu Mungu awabariki na azidishe kutusaidia sisi. Wengine wenye wanataka kuenda sekondari, kuna wengine wanataka kukaa, lakini sisi wengine tunataka kufika huko. Natakia Krismasi njema.
Niliwacha shule zamani 1993. Sasa nikaona wakati walianzisha adult hapo hivi, mimi nikakuja kujoin, nikasema kuliko mimi kukaa nyumbani na nili drop out, wacha niingie adult nifanye kesi pia. Sasa hao walimu wakakubali. Na ukiniona mimi ni mzazi, niko na watoto, niko na mke wangu, niko na watoto nane.